Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Justina Syokau. Nataka kusema ya kwamba mimi sijakufa, niko hai. Niliona message jana Facebook na pia TikTok, kila mahali watu wa Gulf ama wasichana wa Gulf ama watu ambao wanafanya nje ya Kenya side za Gulf walikuwa wanasema rest in peace Justina Syokau. Mimi sijakufa, nataka kusema sijakufa and I'm praying that God will give me grace to live. Kitu cha kwanza nataka ku address issue ambayo ilitokea juzi kwa mtandao. Blogger alinifanya interview na interview ilikuwa kubwa sana, ilikuwa ina address vitu mingi sana, na tukifanya situation analysis ya wasichana wa Gulf, video ni kubwa. I wish blogger mwenye alipost angeweka video yote, mungeelewa kwamba munge understand what I was meaning, kwa sababu watu wengi hawakunielewa wakati mumekatiwa mali kidogo, and then blogger akaandika ya kwamba Justina Syokau amesema wasichana wanaenda Saudi Arabia ama wasichana wale ambao walienda Gulf walienda kufanya umalaya. Mimi si kusema kitu kama hiyo, hiyo si kusema, nilikuwa namaanisha kitu tofauti. We were doing interview. Interview ilikuwa kubwa, but blogger alikata tu hapo na akapost na akaandika topic ambayo ilikuwa mzuri. I just want to apologize to all the girls in Gulf. Just know that I love you so much. Kwa wale ambao mmenitumia messages na videos venye mnatesekea huko, pole sana, and may the Lord take control of your situation. I realize that a lot of Kenyan girls are going through a lot in Gulf, and I'm just praying for you. Today tumeenda Arboretum kuwaombea, and I'm believing that God will have a way in your situations. And also naomba mnisamee, naomba mnisamee kwa wale ambao mlini unfollow because ya hasira. Tafadhali mnifollow back. Facebook yangu nimepoteza watu wa more than 100,000. Instagram nimepoteza watu more than 80K. Nimepoteza TikTok watu kama 40K. YouTube yangu mme unsubscribe watu kama more than even 60 subscribers wametoka. Mliandika rest in peace, kweli mliniua kabisa. Tafadhali naomba mnisamee. It will not repeat itself again. Nawapenda sana. I pray for Gulf girls every time. I've been praying for you also to get job. Na kwa sababu ni Mungu aliwapatia opportunity mfanye kazi huko, siwezi waombea mabaya na siwezi sema vitu kama hizo kwenu. I love you girls. You know very well I started as a house girl. Na siwezi tusi msichana yoyote ambaye anafanya kazi ya nyumba mahali. I don't, because God amenitoa mbali sana, na nyinyi ndio mashabiki wangu wale wakubwa. Nyinyi ndio mmekuwa mkinisapotia muziki yangu, wengine ndio mmenilipia hata studio kufika mahali nimefika leo. Ni watu wa Gulf. Okay, I don't know what to say. Naomba tu mnisamee, naomba tu yani mnisamee. This it will not repeat itself. Nawapenda sana. I just love you so much.